Mtazamaji wa Kapaya Media, kila ifikapo siku ya Ijumaa tunakuletea takwimu za wachezaji, makocha na viongozi mbalimbali. Sasa hii leo tunakupa takwimu na msimamo wa vinara, wale wachezaji ambao wanazifumania nyavu, yani wao ni pete na kidole, wao na nyavu ni pete na kidole. Sasa mchezaji ambaye anaongoza kinara wa ligi kuu ya NBC ni Feisal Salum Toto. Huyu ndiye shujaa ambaye anaongoza jahazi la wale wachezaji ambao wanapachika mabao ligi kuu ya NBC mpaka sasa. Feisal Salum Toto, mchezaji wa Azam FC, ndiye anaongoza akiwa na mabao 10, amecheka na nyavu mara 10. Lakini pia Prince Mfaume Dube anamnyemelea kimya kimya, hatua kwa hatua, anamnyemelea Feisal Salum Toto huku akiwa na mabao 9. Prince Dube anaendelea kuwa wa moto, anahitaji kiatu cha dhahabu. Lakini ukiachana na Prince Dube, mchezaji wa timu ya Namungo FC, huyu ni mchezaji ambaye anaitwa Ngoi Fabrice. Huyu mchezaji mpaka sasa ana mabao 8. Mabao 8 akiwa ananyemelea kiatu cha dhahabu. Mchezaji wa Young Africans, kiungo shupavu, kiungo punda asiyechoka, Mudathir Yahya ana mabao 7. Lakini pia wachezaji wengine wenye mabao 7 ni Idi Selemani Nado, mchezaji wa Azam FC, lakini pia mwamba wa kutikisa, wa kuwatikisa mabeki Pacome Zouzoua ana mabao 7. Bila kumsahau mchezaji wa JKT Tanzania FC Saleh Karabaka ana mabao 7. Mpaka kufikia hapo, hiyo ni orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwa ufungaji wa mabao. Kuna watu wanauliza vipi upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba, kwani hawana wachezaji? Kuna watu wanauliza vipi kuhusu mchezaji Elibas Gueye? Wengine wanauliza vipi Selemani Mwalimu, mbona hatumuoni kwenye orodha? Lakini nikwambie tu mpaka dakika hii wachezaji wa Simba kwenye orodha ya wafungaji bora hawapo kabisa. Tusubiri michezo inayofuata, kuna muujiza wowote utatokea? Kuna wengine wanauliza vipi, kwani hao wachezaji wanacheza ligi gani? Niwatoe shaka, niwatoe wasiwasi, wachezaji wa Simba wanacheza ligi hii hii ya ligi kuu ya NBC. Kama hamjawaona, endeleeni kuwa wavumilivu. Binadamu tumeumbiwa moyo wa uvumilivu. Mtazamaji wa Kapaya TV, hiyo ni orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa. Lakini tukiachana sasa na orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC, twende tukatazame ni timu zipi ambazo ni unbeaten mpaka sasa. Timu ambazo mpaka sasa hazijapoteza mchezo wowote, hazijapoteza wala kufungwa, radha ya kupoteza wao hawajui, hawafahamu. Ni timu mbili pekee, Young Africans na Azam FC. Hizi ndio timu ambazo mpaka sasa zimeshindwa kutafunwa, zimeshindwa kuonjwa na timu nyingine za ligi kuu ya NBC. Si mchezo. Si mchezo kumfunga Young Africans na Azam FC, lazima ujikane mara tatu. Hakikisha umekula chakula umeshiba. Hizi ndio timu ambazo hazijafungwa, lakini timu nyingine zote zilizosalia ambazo hujazisikia hapa zimeonjwa utamu, zimepakatwa vya kutosha. Ukiachana na timu ambazo hazijafungwa mpaka sasa, timu ambazo zimetoa sare nyingi za kwaya, timu ambazo zimetoa sare nyingi, zimetoa suluhu nyingi ni timu ya Azam FC pamoja na Mashujaa. Hizi ni timu ambazo zimetoa sare 10, sare za kwaya hizi. Sare 10 ni kikosi kabisa cha waimbaji wa kwaya. Ehe. Sasa ukiachana na Timu ambazo zimetoa sare nyingi za kwaya, tunakwenda timu ambayo imeonjwa utamu mara nyingi zaidi ni timu ya KMC FC. Hii timu imepoteza michezo mingi kuliko timu yoyote ligi kuu ya NBC, ikiwa imepoteza michezo 16. KMC nao si haba. Michezo 16 wamepoteza katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Mtazamaji wa Kapaya TV, hizo ni takwimu ambazo tumekuletea siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya takwimu ndani ya Kapaya Media. Usikose Ijumaa ijayo, tutaendelea kukuletea takwimu mbalimbali ambazo zinajiri katika mashindano mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kufuatilia taarifa kwenye mitandao yetu ya kijamii: Instagram ni Kapaya Media, lakini pia Facebook Kapaya TV, huku tukiendelea kukufahamisha ndani ya Kapaya Media, YouTube ikiendelea kuchanja mbuga kukujuza matukio mbalimbali ya kimichezo na kijamii. Kapaya TV, Kapaya Media, tunasema ulipo sisi tupo.